Aliyatamka Nebukadneza mfalme wa Babeli alipotupa Danieli tunduni mwa simba wala hakudhurika. Vijana wale watatu kwenye moto walitoka salama hawakuungua. Akasema, wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa. Hakuna Mungu kama wewe kati ya miungu yote duniani. Maneno hayo aliyatamka Nebukadneza mfalme wa Babeli alipotupa Danieli tunduni mwa simba wala hakudhurika. Vijana wale watatu kwenye moto walitoka salama hawakuungua. Akasema, wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa. Maana wewe ni Mungu, akili zako kamwe hazichunguziki. Sifa, heshima, utukufu irudishwe kwa Mungu. Maana wewe ni Mungu, akili zako kamwe hazichunguziki. Sifa, heshima, utukufu irudishwe kwa Mungu. Wewe ni Mungu, akili zako kamwe hazichunguziki. Sifa, heshima, utukufu irudishwe kwa Mungu.
Kwani hatukuwatupa watatu, huyu wanne anatoka wapi? Maneno hayo alitamka Mfalme Nebukadneza kuona mtu wa nne ndani ya tanuru anafanana na mwana wa miungu. Kumbe ni Yesu aliyeshuka kuwaokoa watu wake. Kwani hatukuwatupa watatu, huyu wa nne anatoka wapi? Maneno hayo alitamka Mfalme Nebukadneza kuona mtu wa nne ndani ya tanuru anafanana na mwana wa miungu. Kumbe ni Yesu aliyeshuka kuwaokoa watu wake. Akasema,
Wewe ni Mungu, akili zako kamwe hazichunguziki. Sifa, heshima, utukufu irudishwe kwa Mungu. Wewe ni Mungu, akili zako kamwe hazichunguziki. Sifa, heshima, utukufu irudishwe kwa Mungu.
Kwani hatukuwatupa watatu, huyu wa nne anatoka wapi? Maneno hayo alitamka Mfalme Nebukadneza kuona mtu wa nne ndani ya tanuru anafanana na mwana wa miungu. Kumbe ni Yesu aliyeshuka kuwaokoa watu wake. Kwani hatukuwatupa watatu, huyu wa nne anatoka wapi? Maneno hayo alitamka Mfalme Nebukadneza kuona mtu wa nne ndani ya tanuru anafanana na mwana wa miungu. Kumbe ni Yesu aliyeshuka kuwaokoa watu wake, maana yeye ni Mungu.
Wewe ni Mungu, akili zako kamwe hazichunguziki. Sifa, heshima, utukufu irudishwe kwa Mungu. Wewe ni Mungu, akili zako kamwe hazichunguziki. Sifa, heshima, utukufu irudishwe kwa Mungu. Wewe ni Mungu, akili zako kamwe hazichunguziki. Sifa, heshima, utukufu irudishwe kwa Mungu.